Katika miji ya dunia sijui ni mingapi, kuna mji mmoja Mwenyezi Mungu kautukuza juu ya miji yote, na huu ni mji wa Maka mtukufu. Wa faddala Allahu jabalan ala sairil jibal, lakini milima ni mingi, kuna mlima mmoja Mwenyezi Mungu kautukuza dhidi ya milima yote duniani, ala wa huwa Jabal Uhud. Milima yenyewe ukienda Maka unaitwa mlima wa Uhud, Jabal Uhud. Jabali hili limetukuzwa na wale ambao hatujaenda Maka tutalikuta peponi jabali hili. Wa faddala Allahu kitabun ala sairil kutub, vitabu vya Mwenyezi Mungu viko 105. Sayyidina Shith peke yake kapewa vitabu 52. Vitabu ni vingi sana. Kutubu samawiyati almunazzalati ala anbiya, kuna vitabu vimeshuka kwa mitume, kwa hiyo viko 100 na katika vitabu vyote kuna kimoja Mwenyezi Mungu kakitukuza sana, ala wa huwa al-Qur'an. Chenyewe ni kitabu cha Qur'an katika vitabu vyake Allah. Mwenyezi Mungu kakiheshimisha, kimezidia Taurati na vitabu vingine vingi. Wa faddala Allahu yawman ala sairil ayyam, hata hizi siku, masiku haya, kuna siku moja Mwenyezi Mungu kaitukuza kuliko siku zote zilizobakia, ala wahiya yaumi Arafa. Hii ni siku ya Arafa. Siku ya Arafa Mwenyezi Mungu anashuka mchana mpaka duniani ili kusaidia waja wake. Siku ile haishindwi na siku yoyote ile. Wa faddala Allahu lailatan ala sairil layali, hata usiku, kuna usiku mmoja umetukuzwa kuliko siku zote. Siku yenyewe ni siku gani? Ni usiku wa Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Wa faddala Allahu malakan ala sairil malaika, pia malaika ni wengi, lakini kuna malaika mmoja Mwenyezi Mungu kamtukuza sana, kampa uzuri, kampa utukufu, kampa heshima, ala wa huwa Jibril alayhi salam. Huyu ni Sayyidina Jibril, ametukuzwa sana. Wa faddala Allahu basharan ala sairil bashar, lakini pia katika binadamu yuko mmoja kashinda watu wote dunia nzima, na huyu haitumii shida kukufafanua, bila shaka ni Mtume Muhammad. Huyu ni ashraf khalqillahi ala al-atlaq wal akhlaq. Wa faddala Allahu ma'an ala sairi al-miyah, kila kitu mpaka maji. Kuna maji yamefadhilishwa kuliko maji mengine yote duniani, maji ya Zamzam. Kwa hiyo ni suna ya Mwenyezi Mungu, laqad faddala Allah. Tena sasa, wa faddala Allahu shahran ala sairi shuhur. Mwenyezi Mungu katika hii miezi 12 kuna mwezi mmoja, na mwezi wenyewe ndio leo tupo ndani yake, huu kautukuza kuliko miezi mingine yoyote. Hata a'da al-Islam la ya'rifuna qimata Ramadhan, hata wale wasiokuwa Waislamu wanajua thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi sasa wanajua sisi tumefunga, hivi sasa wanajua kuna jambo gani ndani yake. Lakini mwezi huu wa Ramadhani una sifa nyingi, hadithi wala haraj. Miezi mingine ina mambo yao, lakini Ramadhani imepitiliza, na Ramadhani ni neema kubwa, na sisi lazima tuzitambue leo kwa muda mchache neema za Ramadhani. Ar-Ramadhanu yakfihi sharafa, Ramadhani peke yake ina utukufu mkubwa. Fahuwa rukunun min arkani lislam. Kwanza tambua ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Ile miezi mingine haiingii katika nguzo, lakini Ramadhani fahuwa rukunun min arkani lislam. Uislamu unajengwa na nguzo tano. Miongoni mwa nguzo hizo kuna nguzo ya Ramadhani. Tena hii nguzo ya Ramadhani ni nguzo ya hatari, ni nguzo ambayo Ndani ya Ramadhani unaweza ukatekeleza nguzo zote zilizobakia. Kuna nguzo ya sala ndani ya Ramadhani, sasa hivi tutasali. Nguzo ya sala inamezwa na Ramadhani. Kuna nguzo ya shahada mbili inatamkwa Ramadhani. Kuna nguzo ya ibada ya umra, hija ndogo, ndani ya Ramadhani. Hivi sasa watu wengi wanakwenda umra. Kuna nguzo ya zaka, kuna zakatul fitri na kuna zakatu malia. Hizi zote zinaweza zikatekeleza ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo ar-Ramadhanu yakfihi sharfan annahu ruknun min arkani al-Islam, war-Ramadhanu yakfihi izzan, yakfihi izzan fa inna al-hasanati fihi tatadhaaf. Ar-Ramadhanu yakfihi fakhran annahu unzila fihi al-Quran. Ramadhani ina fahari kubwa, ndani yake imeshushwa Qur'an. Allah asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. War-Ramadhanu yakfihi izzan, na Ramadhani ina heshima kubwa, fa innal hasanati fihi tatadhaaf, yale mambo mema yote yanaongezwa tofauti na mwezi mwingine. Ibrahimu Nakhai anasema raka'atun fi Ramadhani bi alfi raka'a, ukisali rakaa moja ndani ya Ramadhani ni sawa na rakaa 1000 katika miezi mingine. Wa tasbihatun fi Ramadhani bi alfi tasbiha, ukisema tu subhanallah, mabwana, subhanallah ni jambo kubwa. Ukiwa na furaha itakiwa useme subhanallah. Ukiwa na huzuni, una tatizo, itakiwa useme subhanallah. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih. Ukiona umeshaukomboa msikiti wa Maka, muna furahi, la ilaha illa Allah wahda sadaqa wa'ada wa nasara abda, furaha yote hii fasabbih, sema subhanallah. Na sehemu nyingine Mtume akipatwa na majanga, Mwenyezi Mungu anamwambia sema subhanallah. Ndiyo maana neno la subhanallah lilikuwepo zamani, toka zama za jahilia, Waarabu walikuwa wakilitumia. Ndio maana hata ile safari ya Isra Mwenyezi Mungu alianza kusema subhanalladhi. Kwa nini ameanza na subhanalladhi? Kwa sababu Waarabu tabia yao, wakitaka kumthibitishia mtu habari hutumia njia mbili, hutumia hurufu qasam au hutumia neno la subhana. Na Mwenyezi Mungu akaona kuwathibitishia safari ya Isra aanze na neno la subhana. Sasa hii subhana ikiwa ni jambo kubwa kabisa ambalo hata malaika wanalisema, nahanu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, subhanallah. Sasa anasema Ibrahimu Nakhai, wa tasbihatin fi Ramadhani bi alfi tasbiha, na kusema subhanallah moja ndani ya Ramadhani unahesabika umesema subhana 1000, na zina fadhila kubwa kabisa. Wa sadaqatun fi Ramadhan bi alfi sadaqa, hata sadaka utakayotoa leo ndani ya mwezi wa Ramadhani inahesabika ni sadaka 1000. Wa rak'atun fi Ramadhan, wa rak'atan fi Ramadhan bi alfi rak'a, hata leo ukirukuu unahesabika ni rukuu 1000. Fa innal hasanati fihi tatadhaaf. Mwenyezi Mungu ameusimulia mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya kitabu chake, ndani ya Suratu Bakara. Tuchukue aya kwa ufupi tu basi. Mwenyezi Mungu alipoanza kuzungumza Ramadhani alisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Tuloamini ndio sisi hapa tumekusanyika hapa, takwa wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, wazee, matajiri, maskini, mafukara, wanaoishi nyumba za kawaida, nyumba za hali ya juu, wenye kazi, yani kila aloingia hapa msikitini tunamdhania ni muumini. Kwa hiyo khitabu hii tunaambiwa sisi na wengine duniani, ya ayyuhalladhina amanu. Hizi ya ayyuhalladhina amanu ni nyingi mno ndani ya Qur'ani, karibia 80 ya ayyuhalladhina amanu. Na wanawachuoni wanasema zikiitwa kwa sura hii, Mwenyezi Mungu anataka kuzungumza na wapenzi wake.
Enyi mlioamini, imma amrun khairun laqad yurshadu ilayhi, pengine kuna jambo lina kheri, lina baraka, tunatakiwa tugewe. Na wallahi liko jambo, kama utaniazima masikio, mimi nitapata kwalo faida na wewe utapata faida. Waumini, imma amrun nahyun yunha anhu, au kuna jambo baya mno tunatahadharishwa tusiumie, lakini katika hii hapa kuna jambo la kheri. Hii ina kheri, ina ujumbe ndani yake. Enyi mlioamini, damu ya Rabbi, tumefungua mpaka masikio ya moyo, tunasikiliza kwa makini aya hii, ambayo aya hii mimbari nyingi leo Dar es Salaam zitasomwa sana aya hii. Pengine mwingine katika mukaddima alianza na aya hizi zinasemaje? Allah anasema kutiba alaikumus siyam, mmefardhishiwa jambo la kufunga saumu. Haya maneno haya magumu, sigha iliyotumika kutiba, hata angesema kataba ni sawa, lakini kutiba ikija kwa majuhuri, wanawachuoni wanasema ni amrun shaqun azizun. Likija neno la kutiba ni mambo magumu, ni mambo si mepesi mepesi. Ndio maana utaona baadhi ya aya Mwenyezi Mungu akiongea vitu vibaya vibaya vinavyoumiza umiza, alikuwa akitumika misamiati kama hii au ibara kama hizi: ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum, mmeandikiwa mkapigane, na nyote mnachukia vita, na nani anavipenda vita? Hapa juzi kwenye uchaguzi ulipita, ilitokea kama vita, watu walikufa. Ninavyosema mpaka leo kuna watu wengine walemavu na wengine waliathirika na ulcers chronic, madonda ya tumbo, hana cha kukila ndani. Wote tulikuwa tunaomba salama. Na sisi mashehe au wazungumzaji, maana mimi lastu minhum, sisi wazungumzaji tulirudia kwenye mimbari hizi hizi tukasema, jamanini, wakati tunahubiri amani mlikuwa mnaona kama tumepewa hela, tumenunuliwa, mnayaona? Wengine wakakiri kweli tumeyaona. Lilitokea jambo kama la maaraka, vita. Hakuna anayependa vita toka zamani, na Mwenyezi Mungu anasema mmeitwa katika vita na nyinyi hamtaki. Ibara ile ile ya vita ndo ametuitia kwenye jambo la saumu. Inaonekana jambo la saumu si jambo jepesi, ni jambo gumu kabisa, ni jambo gumu, ni jambo zito. Vitu vyepesi huandikwa kwa kataba, kataba ala nafsihi rahma wabtaghu mimma kataba Allahu lakum. Mambo mepesi ni kataba, lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu anatupenda, huku nyuma ameanza na jina la kutuita wapenzi wake waumini, akaona atuambie wazi kabisa, kakutiba alaikumus siyam. Na ningekuwa mimi ningesema nimekufardhishieni kufunga, lakini hivyo kuja kwa majuhuli kataba au kutiba, yani kana kwamba hajulikani hata nani alofardhisha. Yani Mwenyezi Mungu vile anavyotuhurumia, anaona haya hata kujitangaza, mimi nimekufardhishieni kufunga, kana kwamba kajificha, nyewe mmefardhishiwa kufunga, alafu muulizane na nani? Sina yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutiba alaikumus siyam. Kwa hiyo jambo la saumu ni gumu, ndio maana hakusema kutiba alaikumus saum. Saumu ni kitu cha muda mfupi, lakini siyaman ni kitu endelevu, asubuhi mpaka jioni, au kuishi maisha ya kisaumu ni kitu endelevu. Kutiba alaikumus siyam. Akapunguza ukali kidogo, kama kutiba ala alladhina min qablikum, hivi tulivyokufardhishieni kama waliopita kabla yenu nyinyi. Japokuwa waliopita kabla yetu sisi saumu yao si kama sisi. Watu wa zamani walikuwa mtu anafunga mkate tu, au anafunga maziwa tu, au anafunga sijui chapati tu, si saumu kama hizi za leo. Saumu waliokuwa anafunga kabla yetu sisi walikuwa watatu tu. Alikuwa Nabii Musa alayhi salam, Nabii Idris, Nabii Eliyasaa Na hao walikuwa wakifunga saumu za wisali, bado huwezi kukompea na sisi. Maana Nabii Musa alikuwa akifunga siku 30 bila kufuturu, na hata Mtume hizi saumu za wisali alikuwa akifanya. Na hata Makuraishi, si kwamba saumu zimeanza leo, walikuwa wakifunga kama hii Ashura kabla ya Mtume Muhammad, walikuwa wakifanya vitu kama hivi, wakiadhimisha miezi mitukufu ndani yake. Kwa hiyo tumepewa tashbihi kupunguziwa, kama waliokuwa kabla yenu nyinyi walikuwa wakifunga, japo si funga kama hii. Ndio maana haya maneno yamenyumbulishwa, msije mkagundua, mbona waliopita walikuwa wakifunga mkate tu, mbona sisi ni hivi? Na kwa nini aseme kama waliokuwa kabla yenu nyinyi? Ukiambiwa sehemu fulani bwana, kuna watu wanadaiwa na wamekamatwa, na hata wewe utakuja kukamatwa. Midamu umepata ile taarifa, tension yako inakuwa ndogo, kibarua chako kinakuwa kidogo. Mbona hii somo iko hivi? Hata waliopita washawahi kupewa majaribio kama haya, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Faida gani sasa kutesana huku? Anasema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na hakuna kitu hata kimoja kinamuingiza mtu peponi isipokuwa takwa peke yake. Mtume aliulizwa, akthar ma yudkhilu nnasu aljannata, kipi kitakachowaingiza watu kwa wingi peponi? Akasema taqwa Allahi wa husnul khuluq. Ili uende peponi sio maneno mengi jamanini, eh? Sio kuvaa makanzu makubwa makubwa sana, yani ni takwa tu. Yani ukimwona mtu ni mcha Mungu, huyu ndio kitambulisho cha kwenda peponi peke yake. Sasa miongoni mwa vitu vinavyoleta takwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku kushindana njaa tu. Wanasema saumu haqiqi, ile saumu ya kweli kweli, yusibu albatni, inaumiza tumboni. Sasa hivi saa 7 hii kasoro matumbo yanawaka moto, mwingine anatetemeka, mwingine la daku limenipita Sheikh, sijui leo itakuwaje, jua likija mashaka matupu. Lakini faida yake inauathiri moyo saumu. Si kwamba tu eti Ibilisi kafungwa, unaona watu wamejaa msikitini. Shekhe hata asingefunga, hata asingefungwa, ile kitendo cha kufululiza kufunga moja kwa moja kinauathiri moyo. Nitakwambia mfano mzuri. Siku za kawaida hizi tunapita, anapita mwanamke unatizama, afu huko unasema astaghfirullah. Saa nyingine uko msikitini, saa nyingine upo kwenye hafla ya Maulid, pengine wewe ndio unaitoa mawaidha, alafu unaona kuna mizigo kule ina tamayun, huku unasema, huku unaangalia. Umevaa kanzu nzuri, kapita binti. Nasema hii kwa sababu leo macho yetu hayapiti, hayashibi. Umevaa kanzu nzuri, alafu anapita mwanamke anatatanisha. Sasa utaka kutizama, lakini ile kanzu inakulinda. Cha mwanzo unaangalia watu hawanioni watu. Kama watu wameshangaa, unaanza kutizama. Lakini tizama, ukiwa hata ndani ya saumu ya suna hutaki mchezo. Hutaki mchezo kwa sababu asaumu hii, saumu unavyoiona hii ni wijaa, inakukinga na mambo yote maovu, inalainisha moyo. Tena nitakwambia kitu, kama kuna mtu unamkopa mgumu hakupi, Shekhe Mtaimu akiwa amefunga. Ndio maana Allah akasema hivi katika hadithi Qudus, as-sawmu li wa ana ajzi bi. Hakusema hija ni yake, hakusema sala ni yake, hakusema sijui sadaka ni yake, amesema saumu ni yake na yeye ndo anajua malipo yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu saumu kaisharifisha mpaka kajitapa nayo, hii ni yangu mimi? Kuna sababu nyingi sana. As-saumu li wa ana ajzihu bi, hii saumu ni yangu mimi. Kullu amalin ya'maluhu ibnai adama lahu, kila matendo anayoyatenda mwanadamu yake. Maana yake Mwenyezi Mungu kamtajia zile fadhila zake. Ukifanya hivi, manjaa bihasanatin ashru amthaliha, ukienda Maka utapata hiki. Na hii ni fadhila ya Mungu, kwa sababu binadamu anapenda istiqdamul fadhail. Mwanadamu anapenda ukimtajia kitu ndo anakuwa na bidii. Tunataka shekhe ujenge msikiti, tunakupa tenda ya kujenga. Shekhe nitajenga, asanteni, lakini mwisho tunalipanaje? Ile ndio istiqdamul fadhail. Nataka niende Maka, shilingi ngapi? Milioni 15. Afu nitapata nini pesa zote hizi? Alhajjul mabrur laisa lahu jazaun illa aljanna. Utapata pepo. Shekhe swali swala ya witri, alafu baada ya witri nitapata nini? Shekhe fanya hivi, toa sadaka, alafu nikishatoa 10,000 nitapata nini? Shekhe utapata laki. Shekhe inawezekana kweli bwana, nikitoa 20 kwa hiyo 200,000.
Istiqdamu alfadail. Hii ni rehma ya Allah. Angeweza kutupa hizi amali zote asituambie fadhila zake, na tungefanya tutake tusitake, lakini kututia mori. Isipokuwa hii somo peke yake, so ina surprise hii, hajataja malipo. Anayekuambia bwana ukifunga utapata hiki, muongo, kajua wapi? Allah asema hii ni yangu, kaiweka kwake. Kuhusiana na malipo, mimi ndo najua fadhila zake. Wanasema innal adhaima kufuhal udhama. Usiseme atanilipa nini Allah. Wakubwa hawalipagi kidogo eh? Harun Rashid alikuwa ni mfalme. Siku moja anamuona mtoto anasoma Qur'an, bismillahir rahmanir rahim, anahifadhi. Akamwambia, ya bunayya, unasoma sura gani hapo ulipo? Akaambia, nasoma inna fatahna laka fathan mubina. Lakini kutizama msahafu, ile sehemu iliyofunguliwa haiendani na inna fatahna. Akaushika msahafu kufungua, akamkuta anaisoma abasa watawalla. Akamwambia, mbona unasema uongo mapema? Wewe unasoma abasa, unaambia inna fatahna. Yule kijana akamwambia, sikiliza Harun Rashid, mimi sijasema hata na mtu asubuhi, mwanzo ndo wewe unakuja kunisemeza, afu unaniuliza nasoma sura gani? Kwa hiyo niliona vibaya siku yangu ya leo, nikaanza kukutajia aya zilikuja kumsema Mtume, kumkanya abasa watawalla anjaahul a'ma. Mtume alikuwa anakemewa, anarekebishwa tabia hapa. Kwa lugha nyingine alikuwa anasemwa, anafokewa. Nilijisikia vibaya, ndio mwanzo niseme na maneno haya. Nikaona mwanzo nikupe lecture au maneno yaliokuja kumbashiria Bwana Mtume, inna fatahna laka fathan mubina. Akaona huyu mtoto ana ibra kubwa, akafurahia kilima kile, ambia sikutegemea mtoto kama wewe, la usaddiqu ainaya ilhiq, nifuate. Anafuatana na mfalme, tena mfalme huyu si mchezo, robo tatu ya dunia Harun anamiliki. Ilikuwa akisimama hotuba zake, akiona wingu likipita tu asema ayatuha sahabu, we wingu nenda utakapoenda, hata mvua ikanyeshe Kibaha, mazao yako yataletwa hapa kwangu. Alipokuwa na ufalme mkubwa. Sasa mfalme kama huyu anamuita twende ikulu, akasema nitaenda kupewa nini mimi? Alipofika kule ikulu akampa dirham tatu, dirhaman tatu akampa, akamwambia 1 2 3, 2000 3, shika mwanangu, si mtoto. Alipozihesabu zile pesa akamwambia nawilha anta, mzee shika pesa zako. Akaambia kwa nini unanirudishia? Protocol inasema Muislamu mwenzio idha ataka shay'an ataka shay'an bighairi mas'alatin fakhudhu. Muislamu akikupa kitu usikatae, unavunja moyo wake. Nimekupa kwa mapenzi, chukua. Akaambia nakubali kuzipokea. 3,000 ndo unipe rais wewe, rais kama rais, buku tatu kwa vile ulivyo ukubwa wako, 3,000. Nashukuru, nashukuru, lakini naogopa nikienda nazo nyumbani, bila shaka mamangu ataniuliza umepata wapi pesa hizi. Nitamwambia nimepewa na rais mkuu wa Tanzania, mfano wake. Hizi pesa ananikunguta nazo usoni. Ataambia rais mzima ndo akupe 3,000, maana yake nini? Kwa hiyo shika, nisije nikaenda kupigwa, bora angenipa mtu wa kawaida. Akaona huyu mtoto mjanja, ambia njoo. Akaenda ndani akachukua fuko akaanza kumhesabia mapesa mengi, mabilionea, matilionea, mazilionea. Akaambia hizi hapa hizi, unasemaje? Ambia sasa hapa nitakwenda kupokelewa, hiki kinafanana na mkubwa, innal adhaima kufuha aludhama. Sasa Mwenyezi Mungu akisema wa ana ajziu bi, mimi nitalipa, usifikirie italipwa kama sala kama nini, anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hata yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, anakusikitikia eti mtu kaacha chakula chake hivi hivi, kaacha kinywaji, kamwacha mke. Inauma, si kwamba haiumi. Nakupa mfano. Asubuhi ya leo wakati nakuja Ijumaa, nimeshavaa hivi, mbele anapita mke, nikataka kumkumbatia, kumbe tupo ndani ya saumu, basi wacha nikaushe. Iliniuma kweli kweli, hata kuhagi. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuqabil wa yubashir.
Mtume alikuwa anakumbatia na anakisi wake zake ndani ya Ramadhani. Saida Aisha anasema, sijamaliza usije ukaenda kukumbatia. Anasema lakinahu amlikukum liirbi, yeye Mtume ni automatical, ana uwezo wa kuzuia zile hisia zake. Sasa wanachuoni wanasema itakiwa tuwabusu sisi wake zetu, lakini ile qublatan bil ishara, ile kumbusu mke kwa ishara. Maana hizi busu zina unwani hizi, usione kwamba busu zinafanana, hazifanani Sheikh. Kuna mabusu kumbusu Sheikh, mashallah. Kuna busu ukambusu mamako. Hata nyie wanaume mnaweza mkabusiana, lakini naambie lile busu la mke wako ndo unambusu msela mwenzio. Hebu siku moja jaribu vile unavyombusu mkeo, kambusu msela mwenzio, uone kivumbi kitakachokukuta. Kwa hiyo hata ile Ramadhani ile kwa ishara tu, kwa ishara tu. Allah anasema mtu anaacha shahwa. Mke nimetoa mahali, mashekhe wamekuja wamesoma hutuba ya ndoa, baba mkwe kanioza wangu huyu. We hujui huko kumbatiana kuna vitamini, kuna sakan zinakuja katika kichwa, kuna vitamin tunabadilishana, kuna utulivu. Allah sema litaskunu ilaiha, almar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke ni utulivu. Sasa mimi nataka kupata utulivu kidogo, nikaona kama kuna shoti. Wanasemaje? Subiri ikishafika usiku, si kibarua kidogo hichi. Sasa saumu li wa ana ajzi'u bi, hii saumu ni yangu mimi na mimi ndo najua cha kulipa. Kwa hiyo hii saumu la'allakum tattaqun, ili mpate ucha Mungu. Tunamwomba Allah atupe takwa kwa ajili ya Ramadhani. Na nikwambieni bishara, kuna baadhi ya watu msikiti walikuwa hawaujui, walianza kuswali Ramadhani ya mwaka jana mpaka leo wamebaki msikitini. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu kama alivyosema shekhe hapa kabla ya mimi kupanda, Sheikh Suleiman, tupo wengi, tunamuomba Mungu aturuzuku ule ucha Mungu, hata ikiisha Ramadhani tuendelee hivi hivi. So hii Ramadhani kuja kwetu ni kama neema. Wengi mwaka jana waliutamani umwezi wa leo, lakini hawakuwafikiwa, wameondoka. Cha ajabu sasa, huu mwezi wa Ramadhani ni jambo kubwa sana, na nitakwambia kitu, unatengeneza maisha. Kabla sijafika hapo kufunga maneno yangu, cha ajabu tena mimi nasema sijui ni Waislamu wa Tanzania sana kuliko kwengine. Mwezi wa neema unakuja, mwezi wa kheri unakuja, mwezi wa baraka. Hatuingii katika umwezi sharti tuparuane, tutukanane, tubezane, na kati ni kitu cha kheri hichi. Nakhtalifu ala alfuru la ala aljuzur, si tunatofautiana, lakini vitu vidogo vidogo, sio vitu vikubwa vinavyotutoa katika mila. Lakini shekhe huyu lazima ampuze, huyu lazima ambeze, huyu lazima amsukume huyu, eti kisa tunapokea kitu kizuri. Maanake sisi tulioingia Ramadhani leo tumebarikiwa, tumependelewa na Allah. Kwa sababu juzi tu mimi nilikuwa msikitini Jumatatu, nataka kutoa muhadhara sehemu hiyo, mmoja wa waumini nikamwambia kishafariki, nikasema oh, ashaikosa Ramadhani huyu. Kwa hiyo jana, mwaka jana wengi tulikuwa nao sio mbali, humu humu tu msikitini, leo hawapo, washaondoka. Sasa mimi na wewe itakiwa sijida tushukra mabwana, Ramadhani imenipata tena. Kama kuna sehemu nilikuwa sijaweka sawa uchumi wangu, hali yangu, hii Ramadhani nitarekebisha. Sasa Ramadhani mashekhe tunaanza kuingia, tunaanza kuwashiana moto. Hawa amatu nasu watafanyaje hawa? Alafu ndani ya Ramadhani tunarekebisha tabia. Utashangaa ikiisha Ramadhani tunaanza kuparuana tena kutuka, eti kwa sababu ya mwezi tu ifikie namna kama hii. Tumepata nini sisi ndani ya Ramadhani? La'allakum tattakun. Na Ramadhani yenyewe hii, wale ambao njaa hawaiwezi wasiseme sasa tutakufa hata kama kuna faida. Mwenyezi Mungu akapunguza ayyama ma'dudat, ni masiku machache 29 30 tushamaliza. Juzi nilikuja hapa eti nasoma kisa cha Isra, sijui hata Shaabani imepita vipi, tayari ishaingia Ramadhani. Basi nakwambia ni kesho kutwa Idi. Ayyama ma'dudat ni masiku yanakwenda haraka, yatolee macho, yanapita hivi hivi. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, mtu akiwa mgonjwa, ule ugonjwa wa serious, akifunga kama mtu wa sukari hawezi kushinda njaa, sukari ile ilozidi, Mtu mwenye madoa ofa. Kwa kifupi, ili tuende haraka mambo mengine tuyapate. Kwa kifupi, ukiwa katika safari ukiacha kufunga, fadhila zake ni kubwa kuliko ukikomaa na ile saumu yako. Ukisafiri, japo vyombo vya leo utafikiri upo nyumbani kwako na chumba cha IC. Narudia tena kusema, ukiacha kufunga basi hilo Mwenyezi Mungu analipenda zaidi kuliko ukakomaa na saumu yako. Na Allah yuhibbu ar-rajulain, Mwenyezi Mungu anapenda watu wa sampuli mbili, yule ambaye akisafiri qasaru, anapunguza sala, na akiwa amefunga aftar anaanza kufungulia, ili Mwenyezi Mungu analipenda sana. Na hii ni hadia, ni zawadi kutoka kwa Allah. Mmoja aliuliza kati ya masahaba, ya Rasulullah, ana ajidu quwwa, mimi nikienda mpaka Kigoma niko fiti bwana, hata kama nimefunga sina shida, nikifunga vipi? Mtume akamwambia, hadhihi rukhsatun min Allah, ndugu yangu, hizi ni ofa kutoka kwa Allah. Atakayechukua ofa ya mpenzi wake fahuwa ahsanun, vizuri mno, na atakayekomaa na saumu yake fala junaha alaihi, hapati dhambi na saumu imeswibu. Kwa hiyo nasema mkisafiri fungueni, mkisafiri fungueni, mkiwa mnaumwa fungulieni, lakini antasumu khairul lakum, ikiwa udhuru ni mdogo kufunga ni bora kwenu, lau kuntum taalamun, lakini kama mngekuwa mnajua. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Mwenyezi Mungu akasema mwezi wa Ramadhani umeteremshwa Qur'ani, sijui nini sijui nini, akasema. Halafu wakati anaendelea na aya tano hizi, kuna aya zilipenyezwa katikati, zinasema aya hizi, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Hizi aya hizi zilivyoelezea masala fulani, kisha zikaendelea aya za saumu, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Hizi aya ukitizama kwa macho ya juu utafikiri hazihusiani na saumu, kwa sababu aya za mwanzo hizi wakati zinataja mambo ya saumu, fatwa, safari, mwezi, alafu katikati zikaingia aya za maombi hazihusiani na saumu, alafu mwisho zikaendelea kutiririka aya za saumu. Naomba tusaidiane katika sehemu hii. Si kwamba Mwenyezi Mungu amesahau mpaka akapachika aya hizi, hapana. Ila Mwenyezi Mungu ni hodari wa kusimulia kitu mpaka utaelewa. Na wanasema wanawachuoni wa tafsiri, ulama mufassirun, ukiiona aya imeingia katika mtiririko ukafikiri kama sio sehemu yake, wanasema hapo ndo pake kabisa, pigia mstari. Angalia mfano, wa idh qala Luqmana libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushriku billah inna shirka la dhulmun adhim. Mkumbukeni Luqmani anamuhusia mwanaye, usiwe mshirikina, usiwe kadha, usiwe kadha. Tunapigiwa stori nzuri, murafihun wa munaimun, inaburudisha, inastarehesha. Tunakwenda na stori ile, mkanda unasoma, afu katikati ya stori ya mzee Luqman yakaingia maneno hakuyasema Luqman, kasema mwenyewe Allah, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka wa ilayya al-masir. Tunamuhusia mwanadamu kuwasikiliza wazazi wake, hasa mama alivyombeba kwa tabu. Anishukuru mimi, ashukuru wazazi wake, na ajue wote watakuja kwangu. Alafu akaendelea na stori ya mzee Luqman. Mwenyezi Mungu kasahau? Hajasahau, ila ni hodari sana kuelezea kwamba amekupa stori ya mzee Luqman, alafu akapenyeza maneno yake Rabbul Izza ili kukumbusha kwamba hii stori unajua mradi wake, ujue ni ishu ya mtu kumsikiliza mzazi wake. Na wewe msikilize babako, mheshimu mamako, msikilize. Kwa hiyo usifurahie tu bwana Luqmani na mwanaye, umepata ujumbe gani? Ni ishu na mzazi wake. Basi hizi aya za saumu nazo hizi, waidha salaka, nazo ni aya za saumu. Kwa nini zimepenya hapa? Zina balagha kubwa, kwa sababu thalathatun thalathatun thalathatun, mimi nawe tumo, la turaddu da'watuhum, watu watatu, watu watatu maombi yao hayarudi nyuma. Mabwana, kuomba ni ishu moja muhimu. Wewe umeomba sana, unaona hujibiwi, ndio maana unachanganyikiwa, unaenda mpaka kwa Mamposa. Waislamu wangapi na nikabu zao wanakwenda makanisani kuombewa?
Unaenda mpaka kwa mganga mshirikina na kupigia manyanga yale, kile ulichokiomba. Tumeomba sana mtoto mpaka tunachanganikiwa, mke wangu anasemwa sana. Kwa hiyo kuna mzee mmoja mtaalamu, kun fayakun, mnaenda unapigwa viwembe, njia ya kuomba, lakini sio njia rahisi. Sasa wewe ukiipata njia ambayo ukiomba inapita, hiyo tamasak, ikamate kweli kweli. Kuna njia wewe unaomba lako bila kupitia shekhe, bila kutawasul na yoyote. Hili jambo Allah mwenyewe kalifichua. Watu watatu Mtume anasema maombi yao hayarudi nyuma. Wa mwanzo, imamun adilun, kiongozi mwadilifu. Yaani wewe katika sekta ya uongozi, uwe imamu uwe baba, ukiwa mwadilifu, shekhe, kila unalojiombea limetiki. Kuna watu zama za Mtume walikuwa wakiitwa mujabu dawa, dua yake haina kurudi nyuma. Mtu wa pili, mtu aliodhulumiwa, mtu aliofanyiwa dhulma, akiomba dua, ile dua yake yurfau au turfau ila alghamam, haraka inapandishwa mpaka mbinguni. Wayuftaha abwabu samaa, inafunguliwa milango ya mbingu hata kama si Muislamu. Alafu anasimama Allah mwenyewe anaipokea dua kama ile, anasema biizzati wa jalali la ansurannaka walau baada hin, kwa heshima yangu na utasi wangu nitakunusuru hata ichelewe. Mwenyezi Mungu hajaghafilika na wanaowadhulumu wenzi wao. Mbona nishamdhulumu? Nini kimetokea? Kitatokea muda mchache. Mtu wa tatu, Mtume anasema as-saimu hatta yaftur, ni mtu ambaye amefunga mpaka atakapofutari dua. Tuna madeni, si umefukuzwa kazi, si una hasadi ndugu yangu, si una kesi mahakamani wewe, si unatafuta mtoto, acha yote madogo. Hakuna kitu kinachoumiza watu mjini hapa kama umaskini. Mabwana, ufukara tumeuchoka jamanini. Mi namba moja, ufukara ni kesi. Ufukara ni kesi kubwa, mpaka mmoja wanawachuoni anasema lau kana alfaqru shakhsan la aqtulanna, ufukara angekuwa ni mtu ningemuua. Kwa sababu ya ufukara, unamkuta kijana kama mimi amepiga joho kama hili, Kiarabu kingi na hau nyingi, alafu akitoka kwenye mimbari tapeli anakodolea sadaka za Waislamu. Ufukara huu, shekhe mzuri mzima anauza dini hivi hivi, ananunuliwa mara nyingine sijui na shirika na kampuni na serikali, sababu ya ufukara tu. Mwanamke na nikabu yake anaingia guest house, anaenda kutafuta luqmatul aish, sababu ya ufukara tu. Umaskini unakutoa katika dini, na kuwa maskini wala si jambo la dini kwamba ni sawa tu. Na ukome mara moja kumshabihisha Mtume na ufukara na umaskini. Mtume alikuwa anajikinga nao. Katika dua yake alikuwa akiomba Allah, wa'udhu bika minal faqr wal kufr, Mungu niepushie na ufukara. Na katika dua za Mtume kana yuhibbu an jawami'a min ad-dua, alikuwa akipenda kuomba hichi hichi, lakini dua ilo trendi ambayo Mtume anaiomba sana alikuwa akisema rabbana atina fid dunya hasana, afu sio hasanata, hasanatan. So Mtume mtaalamu wa lugha alikuwa akitia tanwini hasanatan. Ya Rabbi, nakuomba katika dunia nipe kila zuri. Hii dua ndo alikuwa dua yake kubwa. Alisema mtu mmoja alienda hiji kule Maka. Alipofika kule Maka akaona kunaombwa dua rabbana atina fid dunya hasana, kashangaa. Alipokuja Tanzania sema hata kule Maka wanaomba dua hizi hizi za kibongo. Najua kuna dua za Maka ndo hizo hizo, ndo dua mafura, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab. Hii dua hii sasa, hii Ramadhani kwa mimi Othman Michael, sijui wenzangu, kila ikijaga Ramadhani ndo sehemu nachukua tadharruan, wallahi nachukua muda mrefu kuomba dua kubwa kubwa. Cha mwanzo namwambia Allah, gari zuri, nyumba nzuri, mke mzuri, maisha mazuri. Mi huwa nasemaga pesa inaongeza imani. Nimekuja kuswali na gari yangu, dua hizo, nafsi ina utulivu mkubwa. Hata hao wenzetu wa nyumbani wake hawa wana matata, wameumbwa hivyo, lakini Sheikh, alfurusu yughayyiru nufus, money is speech, is talk. Hata ule ukakasi wao, kama una pesa kidogo una unafuu ule ukakasi. Hata watoto wa leo tunaowazaa, mtoto wako ulomzaa, mtoto hasikii. Watoto wanamjua pia baba mwenye pesa.
Ukiwa na pesa ukimsema tu utakuwa mjinga, utakuwa maisha yako. Ninachokuambia kielewe. Unakuta ananyamaza, mzee kaniambia nitapata shida baadaye. Unaona mzee alivyofanikiwa. Sasa hizi pesa sisi Waislamu tunavyozitafuta ni tofauti na wengine ambao si Waislamu. Inna lillahi nafahati almubadara, hilo nimekunong'oneza. Wanachuoni wanasema Mwenyezi Mungu ana ofa zake, ana bahati zake ametupa, mkizipata msiziache. Hii Ramadhani hii isitoke. E bwana, uwe na kibanda miaka 30, mtu mzima unazeka, huna hata ardhi kweli, madeni unatembea nayo mpaka unaitwa Shekhe Tapeli. Aisee, saa imetukosea sana, muda umekwenda, lakini tunamwomba Mungu atufungulie kwa utukufu wa Ramadhani. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum bil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zaid al-awwab an-nafiq bis-sawab.